محاسبة النفس المقصود بها أن يتصفح الإنسان ما صدر عنه من أعمال وأقوال وأفعال، فإن كانت هذه الأعمال خيرا أمضاها، يحاسب نفسه هل هذا العمل خير أم غير ذلك، فإن كان خيرا حمد الله سبحانه وتعالى وأمضاه وفعل مثله أو زاد عليه ويكون أفضل إن كان خيرا، وإن كان غير ذلك تاب واستغفر ورجع وندم ورجع إلى الله سبحانه وتعالى ويفعل الحسنات، فإن الحسنات يذهبن السيئات. بهذا يكون الإنسان قد وقف مع نفسه وتدارك هذا الأمر ورجع إلى الله سبحانه وتعالى.
Sheikh hafidhahullahu ta'ala anatueleza hapa baada ya kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala na kumhimidi na kumsalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallama, anatueleza maana ya kuihesabu nafsi. Maana yake ni binadamu Muislamu kuisafisha nafsi yake na kuichunguza na kuipekua nafsi yake na kuangalia yale ambayo yeye anayafanya, yakiwa ni katika mambo ya kheri, basi anatakiwa awe ni mwenye kuendeleza katika mwaka unaokuja. Ama ikiwa katika mambo ya shari, basi anatakiwa ajute, asiwe ni mwenye kuyaendeleza mambo hayo katika mwaka unaokuja. Kwa kufanya hivyo, atakuwa huyu amekuwa ni mwenye kuhesabu nafsi yake.
أما الأدلة على محاسبة النفس فهي كثيرة، أدلة في القرآن الكريم وفي سنة النبي صلى الله عليه وسلم،
Ama dalili katika kutaja hii muhasabatu nafsi zipo nyingi. Kuna dalili katika Qur'an tukufu, lakini vile vile kuna dalili katika sunnatun nabawiyya.
وكذلك في أقوال الصحابة رضي الله عنهم أجمعين. فيقول الله سبحانه وتعالى: بسم الله الرحمن الرحيم، يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله ولتنظر نفس ما قدمت لغد واتقوا الله إن الله خبير بما تعملون.
Mtu kuhesabu nafsi yake. Allah mtukufu subhanahu wa ta'ala anatueleza kwamba enyi mlioamini, muogopeni Allah, mcheni Allah subhanahu wa ta'ala, na kila nafsi iangalie kile ambacho imetanguliza kwa ajili ya kesho. Muogopeni Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala ni mjuzi kwa yale ambayo mnayafanya.
ويقول النبي صلى الله عليه وسلم في حديثه الشريف:
Anasema Rasulullah katika hadithi tukufu,
الكيس من دان نفسه وعمل لما بعد الموت،
mwenye akili ni yule ambaye atahesabu nafsi yake na akayafanya yale atakayomsaidia baada ya kufa.
والعاجز من أتبع نفسه هواها وتمنى على الله.
Ama yule aliyeshindwa ambaye si mwenye akili ni yule ambaye atatamani mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala kufika katika uokovu, anatamani tu lakini pasi na kufanya chochote kile.
وصدق رسول الله صلى الله عليه وسلم. ثم نستمع ونرى قول سيدنا عمر بن الخطاب أمير المؤمنين رضي الله عنه عندما قال: حاسبوا أنفسكم قبل أن تحاسبوا، وزنوا أعمالكم قبل أن توزنوا، وتزينوا للعرض الأكبر، يومئذ تعرضون لا تخفى منكم خافية، فأما من أوتي كتابه بيمينه فيقول هاؤم اقرءوا كتابيه إني ظننت أني ملاق حسابيه، فهو في عيشة راضية في جنة عالية قطوفها دانية كلوا واشربوا هنيئا بما أسلفتم في الأيام الخالية.
Vile vile Sayyidina Umar radhiallahu anhu, baada ya kuona, kabla ya hapo tuliona hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba mwenye akili ni yule ambaye atahesabu nafsi yake na akafanya yaliyo mazuri, lakini asiye na akili yule ambaye amefuata matamanio yake, al-ajiz, aliyeshindwa ni mwenye ambaye hakuhesabu nafsi yake akafuata matamanio yake, hatimaye akayafanya yale ambayo ni yaliyokuwa ni mabaya, akatamani mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala kwamba atapata amani. Hii ni katika hadithi ya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ama katika kauli ya Sayyidina Umar anasema, zihesabuni nafsi zenu, Hasibu anfusakum, zihesabuni nafsi zenu kabla hamjahesabiwa. Hesabuni nafsi zenu kabla hamjahesabiwa. Lakini vile vile mnatakiwa mjipambe kutokana na ile siku ya Kiyama, maana mjipambe kwa matendo mazuri duniani kabla haijafika siku ya Kiyama. Hatimaye siku hiyo tena itakuja kuwa ni siku ambayo ina hasara kwa wale ambao watakuwa ni wenye kufanya maovu, ama wale ambao watakuwa wenye kufanya wema wataingia katika pepo ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, ambao watapata aina mbalimbali ya matunda ambayo kama yalivyokuwa kwamba ni rahisi kutufu hadania, yani rahisi kuyapata kwa wale ambao watakuwa katika pepo, na faida nyingine ambazo kama zilivyoendelea katika aya tukufu.
أنا ابن الأزهر الحاني، أنا الإسلام رباني، أنا من جئت للدنيا لأرفع شأن أوطاني.